A question to note ni kuhusiana na hiyo tetesi ambayo imekuwa ikiendelea kwamba Paul Makonda aliweza kuwekewa sumu kwenye chakula, hivyo kwa wale maadui ambao walikuwa wanataka kuweza kumteketeza, basi sasa kumeendelea kuwa katika nafasi kubwa sana endapo kama itafuatiliwa na uchunguzi utakuwa uko under control. Tena wanatamani sana kama ingetokea ndo kesi hiyo ama wakili msomi Mwabukusi anaamua kushikilia, maanake ni lazima tu katika zile main question ambazo zilikuwa katika sehemu kubwa ya rada ya Watanzania kuweza kujua kwamba kwanza ilikuwa ni chakula gani, aliyewekewa sumu katika sehemu gani, na hao watu ambao wameweza kuhusika walikuwa katika mazingira gani. Yaani ni maswali mengi sana, kwa sababu imeweza kufikia hatua ambapo watu wanauliza hadi aina ya chakula. Je, ilikuwa ni nyama? Ilikuwa ni wali? Yaani ni chakula gani ambacho kimeweza kusadikika kama sehemu ya tetesi ambapo yeye Paul Makonda aliweza kuwekewa. Yani kumekuwa na taarifa ambazo mzagao na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea na kuwafanya Tanzania bado wasiwe na majibu kamili, na ndio maana kwa asilimia kubwa yani praying ipo kwa Paul Makonda, yani ifike muda na wakati ambapo yeye kama yeye pindi atakaporejea kwa kishindo, maanake atazungumza yote ambayo yameweza kutokea. Sema nini? Hii ni Hatuboi Media. The best thing to do kama kawaida ni kuendelea ku keep in touch na sisi, ila usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Ushauri wako, maoni yako ni ya msingi sana kwa kupitia platform yetu ya Hatuboi Media.